Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mpendwa mtizamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Kama zilivyo kurasa zetu zingine za kijamii, nafikiri mwandaaji wa vipindi hivi ataenda kuandika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi nimekuwa nikijifunza, nikitumia muda wangu mkubwa kuweza kuangalia kwamba wakati mwingine kama Wakristo tunashindwa wapi na tunafeli nini. Unapotaka kuangalia Wakristo wa sasa, ukiangalia na wale Wakristo ambao waliubeba Ukristo hapo awali, unaweza ukafika mahali ukagundua zipo tofauti nyingi za kimsingi kati ya wale waliotangulia kulishika neno la Mungu na Ukristo wa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika hayo yote nikawa najiuliza kwamba okay, sasa la msingi ni lipi? Yamkini wewe umekuwa katika huduma nyingi na tofauti. Yamkini umehama kanisa moja kwenda kanisa lingine. Umemsikiza mtumishi mmoja kwenda kumsikiza mtumishi mwingine. Umehama huduma moja kwenda huduma nyingine. Yamkini umekuwa ukizunguka, ukihangaika, ukitapatapa kutafuta na kuzitafuta siri nyingi za mbinguni kulikoni ulivyowahi kufanya katika sehemu zingine za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni nini? Wakati mwingine huwa napata nguvu, na hasa nilipopata maono haya ya kujifunza na kuifikisha injili kwa wengine ambao yamkini hawapo ndani ya makanisa na yamkini hawapo kabisa katika Ukristo. Ndio maana tukaipa huduma yetu hizi kurasa zetu kwamba tuzipe neno Injili nje ya kuta za kanisa, hasa hasa tukisimamia ule mstari wa Mathayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 28 inayosema enendeni ulimwenguni, Bwana Yesu asifiwe, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Anasema mkiwafundisha kuyashika yale niliyowaamuru ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haya yote yanatoka wapi? Manake ni lazima wakati mwingine ugundue kwamba tatizo sio safari ulio nayo. Nimeshawahi kufundisha somo hili kwamba wengine wanasema maisha ni safari, ndio, na mimi nakubali. Wengine wanazungumza kwamba maisha ni zawadi, ndio, mimi nakubali. Wengine wanasema maisha kila mtu anavyotafsiri, lakini wengi zaidi wanatumia maisha kama zawadi. Nilishawahi kufundisha andiko hili, kwa nini maisha yawe zawadi? Na wengine wanasema maisha ni safari. Nikafundisha andiko hili kwamba kwa nini maisha yawe safari katika maisha yako. Lakini kwa Wakristo au wale wanaotakiwa kutembea katika imani ya Kikristo, changamoto kubwa walio nayo sio safari ulio nayo, sio zawadi ya maisha ulio nayo. Manake unaweza ukafikiri kujua kwamba asili ya kwangu inaweza ikadetermine vipi fate ya maisha yako. Na hiki ndio kitu cha msingi katika maisha ya kiroho. Sio safari ulionayo, lakini ni chanzo cha safari ulichoanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari yako ulianzia wapi? Na yamkini nimekuwa nikifundisha maandiko mengine, nimewafundisha watu nikiwaambia kwamba ni lazima ufanye mapatano na mambo ambayo unataka kuyafanya. Wakati mwingine unataka kuingia kwenye maombi, ni lazima ufanye patano na maombi ambayo unataka kuyaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa uchache nilishafundisha topic hii, na nitafikiri kwamba ukiendelea kupitia katika channel yetu mahali hapa utaendelea kujifunza kwamba nilifundisha kitu gani. Nikajifunza asili ya mwanadamu. Ni lazima tujifunze asili ya mwanadamu. Wakati mwingine unaposhindwa kujua asili yako inakufanya utoke kabisa katika uwepo wa kitu ambacho unakifikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukasimama. Yaani unaposhindwa kujua asili yako ni nini, basi wewe unakuwa mtumwa sehemu yoyote. Unakuwa rahisi kuuzwa sehemu yoyote. Unaweza ukauzwa kwenye makanisa, kutoka kanisa moja kwenda kanisa lingine, kutoka huduma moja kwenda huduma nyingine, kutoka mtumishi mmoja kwenda mtumishi mwingine. Ni nini? Ni kwa sababu umeshindwa kujua asili yako ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikafundisha kwa haraka haraka na nitapita haraka sana kwamba wengi wanaofundisha, nakumbuka wakati niko shule ya msingi, tulikuwa tukijifunza kwamba asili ya binadamu ilitokana na nyani, sijui kima, ngedere, sijui sokwe, tukaendelea kule mbele. Ukiamini kwamba mwanadamu aliumbika kwa staili hiyo, basi ni vyema ukayaishi maisha yako kwa staili hiyo. Usitafute asili yako sehemu nyingine. Ni vyema ukaamini kwamba chanzo cha binadamu ni sokwe. Na hawa ni watu ambao wamesoma sayansi, watu ambao wamesoma mambo ya kidunia, wakajaribu kufumbua siri nyingi za kimungu, lakini wakafika mahali wakakwama. Wakazungumza kwamba chanzo cha mwanadamu ni sayansi. Kwa hiyo unapotizama hapa juu ukaangalia asili ya mwanadamu, maanake unaweza ukajifunza asili ya mwanadamu kwa mujibu wa sayansi na asili ya mwanadamu kwa mujibu wa uumbaji wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote tunakubali. Yaani unapoiacha sayansi pembeni, ukaingia katika dini, ukaingia katika madhehebu tofauti, unakuta kabisa wanaweza wakakubali kwamba asili ya mwanadamu ni katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaposoma ile Mwanzo 1, ukasoma ule mstari wa kwanza, Huwa napenda sana unapojifunza ya mambo kutoka Mwanzo, kitabu ambacho kimeandikwa na Musa, ukasoma ile moja, lakini ukaenda kusoma aya 27, ukaenda kusoma pia Mwanzo ule mlango wa pili aya ya 21. Ninaamini kabisa kwamba mwandaji wa vipindi vyetu atatuwekea hapo chini na utasoma. Manake vitabu vyote hivi ambavyo aya zote ambazo nimekutajia, kitabu hiki cha Mwanzo ambacho kimeandikwa na Musa kilikuwa kikimdhihirisha Mungu kuwa muumbaji wa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaamini uumbaji wa mwanadamu kibiblia au ukaamini uumbaji wa mwanadamu kisayansi. Wale madaktari na watu wa sayansi nafikiri watatusaidia kujua kwamba mwanadamu aliumbwa kwa namna gani. Lakini kwa ufupi wanasema miaka mingi, miaka milioni mingi, hawasemi miaka milioni ngapi. Wanasema ilitokea hewa, mkandamizo, sijui radi na kimbunga, alafu vikatoa kitu chembe chembe hai za mwanadamu, DNA. Mimi sijui na nisingependa kufundisha hilo kwa sababu mimi sio mtu wa sayansi, sikusoma masomo hayo. Lakini tunapojifunza habari ya mwanadamu, uumbaji wake, kwamba huyu aliumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema na tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu. Manake tunaamini kwamba mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia katika watu hawa wawili wanaoamini kwamba mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, bado wamegawanyika katika sehemu mbili. Wapo wanaomwamini Mungu na wapo wasiomwamini Mungu, kwa sababu neno la Mungu liko wazi, sio hiari. Bwana Yesu asifiwe, halikulazimishi. Kwa hiyo wapo wanaomwamini Mungu wakaamua kutembea kiroho, na wapo wanaomwamini Mungu kwa maana ya uumbaji wakaamua kutembea kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hawa watu wawili wapo katika frequency mbili tofauti. Anayemwamini na kuamua kutembea katika ufalme wa Mungu kiroho na anayeamua kutembea katika uumbaji wa kimungu kimwili, watu hawa ni watu wawili tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojifunza masomo mengi yanaeleza hicho kitu, na yamkini nitakusomea mstari mmoja haraka haraka. Nitakusomea mstari mmoja haraka haraka, na yamkini wakati nasoma hiyo mistari nitakukumbusha baadhi ya vitu ambavyo we mwenyewe ukiwa na Biblia yako utajifunza. Kumbuka kwenye kitabu cha Biblia iko hadithi moja ambayo ilikuwa ikisimuliwa kwamba Yesu alikuwa akitoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Akiwa njiani akakutana na kijana mmoja ambaye alikuwa ni tajiri. Alafu yule kijana akamwambia, alimuita Rabi, kwamba nitawezaje kuurithi ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia uzishike Torati, zile amri 10. Akamwambia nilizishika toka nikiwa mtoto. Akamwambia kama ulizishika toka ukiwa mtoto, yamkini wakati mwingine tunasoma lakini hatupati muda wa kuyatafakari haya maneno. Maana yake ni nini? Kwamba unapozungumza kwamba ulizishika amri hizi toka ukiwa mtoto, yamkini Yesu mwenyewe aliona ndani ya yule kijana kwamba kwa kuwa unazizungumzia Torati ambazo ulizishika kimwili, sio kiroho, na mimi nakwambia ukaviuze vitu kimwili na sio kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linazungumza kabisa kwamba kwa habari hiyo moyo wa yule kijana tajiri ulikuwa mzito, akaamua kumwacha Yesu akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Kwamba huyu alikuwa ni Mkristo na yamkini alikuwa ni watu ni amekuwa katika familia ambazo zimekuwa kwa kuisoma Torati ya Kristo, ameishi maisha ya kujua neno la Mungu, lakini anatembea kimwili na sio kiroho. Aliamua kuzishika mali na sio neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakupa maandiko katika Warumi 7 na Warumi 8 ambayo dhahiri inazungumza kabisa. Paulo anasema kwamba tunajua kwamba Torati asili yake ni rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake hizi ni katika ulimwengu wa roho na sio mwili. Sasa tutasoma kitabu cha Yohana ile aya ya kwanza. Unaweza ukasoma ule mlango mzima. Anasema mimi nitaanzia mahali fulani hivi, nitaanza aya ya 8 au ya 9. Anasema nianze ile ya 10. Anasema alikuwako ulimwenguni na hata kwa yeye ulimwengu ulipata kwako, wala ulimwengu haukumtambua. Anasema alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Anasema ile aya 12, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Neno la Mungu linaendelea kusema kwamba ndio wale waliaminio jina lake. Anasema aya ya 13, anasema ni wale waliozaliwa, anasema sio kwa damu wala sio kwa mapenzi ya mwili Wala sio kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Unapoamua kuwa Mkristo kiroho, maana yake ni lazima kuzaliwa kwa mara ya pili. Nafikiri wengi mnakumbuka habari za Nikodemu. Nikodemu ambaye alikuwa ni mmoja ya wakuu wa Mafarisayo, lakini mahali fulani alikuwa akitoroka na kumfuata Yesu usiku katika nyumba yake. Na wakati fulani hivi Mafarisayo pia walikiri, tunajua kwamba unafundisha iliyo kweli. Maana yake ni nini? Kwamba Mafarisayo kwa vitabu walivyovisoma walijua kabisa mafundisho ya Yesu ni mafundisho ya kweli, kwa sababu walipozisoma zile Torati na walipoangalia yale anayofundisha Kristo, walikuwa na kila sababu ya kuamini kwamba hakika yanayofundishwa na Yesu ni ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikodemo alimfuata akamwambia, nitauwezaje kuurithi ufalme wa mbinguni? Itawezekanaje? Neno la Mungu linamwambia, Yesu alimjibu akamwambia, haitawezekana pasipo kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasoma pia katika maandiko ni mengi, na ninafikiri nikipitia moja kwa moja moja tunaweza tusimalize mafundisho haya, lakini yamkini tuzungumze hili moja tu la kuzaliwa mara ya pili katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma Yohana ile aya ya 3 mstari wa 3 anasema Yesu akamjibu akamwambia. Maanake unaposoma ile aya ukianza mlango ule wa 3 aya ya kwanza, neno la Mungu linasema basi palikuwa na mtu mmoja Mafarisayo, manake ni Mfarisayo, jina lake Nikodemu, na yeye ni mkuu wa Wayahudi. Anasema huyu alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Yesu akamjibu akamwambia, amini amini ninakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaamini kwamba asili ya mwanadamu ni katika uumbaji wa kimungu, lakini kuamini kwamba unapaswa kutembea kiroho au kimwili, hilo linabaki juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha msingi cha kwanza ambacho ningependa kukisisitizia leo ni kwamba pasipo kuzaliwa mara ya pili, neno la Mungu linasema haiwezekani kabisa kuurithi au kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na masomo haya yapo mengi na huwa ninawafundisha wengi. Kwa maana nini? Kwa maana unapozaliwa mara ya pili, wewe unakuwa ni Mkristo kwa imani, unakuwa umepata ushirika na Kristo kwa imani na ubatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vitu vya msingi kuviangalia. Maandiko haya yako mengi, ndugu msikilizaji na mtizamaji. Labda tunaweza tukaangalia kitabu kingine, kitabu cha Wafilipi. Fungua kitabu chako cha Wafilipi. Ukisoma ile aya ya pili, ule mlango wa pili aya ya 11. Ukisoma ile aya nzima itakusaidia kujua. Soma ule mlango mzima. Lakini unaposoma aya mlango wa pili ile aya ya 9, anzia ya 9, nasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Na anasema na ukimkiri na kila ulimi ukiri ya kuwa Kristo, ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba, kuangaza kama mianga ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake ni kwamba nini? Unapompokea Kristo, unapokubali kuzaliwa upya, manake wewe unakuwa umemkiri Kristo. Na yamkini vitu hivi ni vya msingi, kwamba kuzaliwa mara ya pili tumekwenda mbali zaidi, lakini tungeweza kurudi nyuma tukaangalia kwamba asili ya binadamu alipoumbwa, unakuta kuna mambo mengi. Neno la Mungu linazungumza habari ya binadamu kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Nilishawahi kufundisha sura manake nini na mfano wa Mungu manake nini. Lakini neno la Mungu linazungumza kwamba huyu aliumbwa katika mavumbi, manake Mungu alifinyanga udongo. Ndani yake anasema akampulizia pumzi, manake iko pumzi ndani ya mwili wa mwanadamu. Alafu mwanadamu alipopokea uhai, neno la Mungu linasema binadamu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake nini? Yako mavumbi, uko uhai ndani ya mwanadamu, iko nafsi. Sasa ili kuweza kuishi, Mungu alipoumba mwanadamu akamuumbia moyo, ndani yako iko roho na nia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo haya ni ya msingi, tutapita kuyajadili pamoja.
Lakini leo nitaka tujifunze kwamba kwa nini wakati mwingine sisi kama Wakristo tunakosa kupokea baraka zetu. Ni kwamba tumekubali kabisa kwamba sisi ni zao la Yesu Kristo, ni zao la Yesu Kristo, lakini wapo wanaoamua kutembea kimwili na wapo wanaoamua kutembea kiroho. Leo hii ningependa kutofautisha kwamba unapoamua kutembea kiroho ni kwa maana wewe unakuwa ni mtu uliyeokolewa. Na yamkini Wakristo wengi hapa wanafika mahali wanatindikiwa. Mwingine anakuambia mimi ni Mkristo lakini sio mlokole. Maana yake kama umeokolewa na wewe ni Mkristo kwa imani na ubatizo, maana yake wewe ni mlokole. Lakini wapo Wakristo ambao neno la Mungu linazungumza wazi wazi, na mimi nimesha kufundisha pia mahali hapa kwamba hawa wanajiona wao ni Wakristo kwa sababu moja, wamezaliwa katika familia za Kikristo. Mbili, aidha familia yao nzima yuko mtu mle ndani ambaye ni Mkristo. Wengine wanaona ni Wakristo kwa sababu ya kuingia makanisani. Wengine wanaona ni Wakristo kwa sababu wanabahasha au majina yao yameandikwa kwenye dhehebu au kwa mtumishi fulani. Ninataka nikuambie leo kwamba kama ni Mkristo namna hiyo, basi iko shida kubwa katika maisha yako ya kiroho. Unakuwa Mkristo sio kwa sababu wewe ni Mkristo wa bahasha kanisani. Unakuwa Mkristo kwa sababu Kristo amezaliwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapozaliwa mara ya pili, manake Kristo anakuwa ameingia ndani yako na wewe unaishi ndani yake. Sijui kama unanielewa. Ukijifunza neno hili katika Mathayo anazungumza kwamba mimi ni mzabibu, yoyote akae ndani yangu na mimi ndani yake, yeye huzaa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika kitabu hicho hicho cha Mathayo, neno la Mungu linasema kwamba pasipo mimi ninyi hamuwezi lolote. Manake bila Roho wa Mungu kukaa ndani yetu na sisi kukaa ndani yake hatuwezi chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiki ni kitu muhimu sana kujifunza, na yamkini tutakapoendelea na mafundisho haya tutakuwa tukijifunza kwamba mtu huyu anayeamini kwamba yeye ni Mkristo, kwamba yuko ndani la kanisa la Kikristo au kwenye usharika kwenye kanisa fulani, maanake huyu ni Mkristo ambaye anaenenda kimwili na sio kiroho. Yule Mkristo wa kiroho, neno la Mungu linazungumza wazi kwamba yeye amekuwa mshirika, amepata ushirika na Mungu, amepata ushirika na Kristo kwa sababu yeye amezaliwa kwa mara ya pili na Kristo anaishi ndani yake na yeye anaishi ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Mungu linazungumza nini? Kwamba mimi ni mzabibu, maana yake yeye atazaa zaidi kwa sababu yuko kwenye shina la neno la Mungu na Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma pia kitabu hicho cha Wafilipi. Ningependa pia kuangalia vitabu vingine haraka haraka. Sijui kama muda wangu utaniruhusu, lakini natamani kumaliza kwa muda. Labda tutapata kuangalia vitu vingine. Utaangalia katika kitabu cha Yohana wa 3:3 tumesoma, ile wa Filipi 2:11 tumesoma. Manake wewe umezaliwa kwa maji na kwa Roho. Na neno la Mungu linazungumza wazi kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muda wako au tupitie haraka haraka, nafikiri muda utaniruhusu. Fungua ile Petro wa kwanza. Fungua kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza. Fungua ile aya Petro wa kwanza aya ya kwanza, ule mlango wa kwanza aya 28. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa kwanza, nataka tufungue kitabu cha Petro wa kwanza aya ya kwanza. Aha, tunasoma aya mlango wa kwanza aya ya 23 na sio ya 28. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi. Anasema mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. Anasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima udumuo, uzima lidumulo hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana.